Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo kamishna wa polisi Zanzibar Hamadi Hamis Hamad amewataka wazazi kuwaonya watoto wao wanaojihusisha na uhalifu wa kutumia mapanga ili wasiingie kwenye mikononi mwa jeshi la polisi. Hayo yamekuja mara baada ya taarifa mbalimbali ambazo zilizokuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, uwepo wa watu wanaodaiwa kuwa ni panyarodi kwa vitendo vyao vya kupiga piga na mapanga na kuingilia watu usiku. Akizungumza na wananchi wa shehia Kijitoupele, Taveta, Meli Nne na Uzi huko uwanja Magirisi, wilaya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi, amesema kwa sasa jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wamejipanga kuanzisha doria na misako ya pamoja kukabiliana na wahalifu hao.
Kuna hili tatizo, tunalo tatizo la huu uhalifu ambao tunasema ni panya road. Na bahati nzuri leo wakati naenda kwenye mazishi pale kituo cha Kijitoupele pale nikakuta kundi kubwa la vijana wamemkamata mmoja kati ya hao. Na mimi niseme tu panya road. Nasema niseme hivyo kwa sababu panya road mimi nimefanyia kazi bara miaka yote. Panya road nawaona wanavyoingia kwenye nyumba ya watu alafu wakafanya yale wanayofanya. Nikilinganisha na hao panya road wa huku inabidi nikubali tu. Watakiwa mtu siku moja waone panya road wanaofanya fujo kule bara kule wanavyoingia kwenye himaya na wanaofanya huku, alafu tulinganishe. Lakini nilipoona nikasimamisha gari, nikataka kujua ni kitu gani kinachoendelea. Nikakuta wamemkamata kijana mmoja ambaye inasemekana walikuwa kikundi mchana kweupe wanasimamisha gari, kuna gari moja wamepiga, wamevunja kioo. Lengo sijui kama ilikuwa ni kupora au kufanya nini. Wamemgusagusa yule kijana. Sasa yuko pale kituoni, nadhani anaweza akatusaidia kwa mengi. Ingawa hali yake sijui ikoje mpaka sasa hivi, kwa sababu wananchi walimpiga kiasi fulani. Sasa matukio kama haya, naomba hapa nieleweke vizuri, ni matukio ambayo sasa tunakoelekea ni kama vile serikali ilienda likizo. Na bahati nzuri ni kwamba serikali haijawahi kwenda likizo. Hawa watu wanatumia silaha za jadi, mapanga na kadhalika. Sisi kwa mujibu wa taratibu zetu hatutumii mapanga wala hatutumii sime na vitu vingine vya namna hiyo. Sisi tunatumia risasi, silaha na risasi za moto. Tutazitumia kujilinda kwa mujibu wa sheria na kuwalinda raia na mali zao kwa mujibu wa sheria. Ifikie mahala tuseme sasa basi, kwa sababu mwisho wa siku itafikia mahala nchi itakuwa haitawaliki, kwa sababu tu kuna watoto wachache ambao wamekosa malezi wanaotaka kuharibu huu salama na amani tulio nayo. Sasa niseme tu kwamba hawa wakati mwingine labda pengine wanapewa nguvu na baadhi ya wananchi ambao hawaitakii mema nchi hii, ambao na wenyewe wametengeneza makundi, wanasambaza taarifa, wanawapa nguvu, kwa sababu kila siku zinapotembea kwenye magrupu panya road, panya road, maana yake ni kwamba wanajisikia kwamba wao ni kwamba tunawapa nguvu, tunawahamasisha kwamba kumbe haya yanawezekana. Yametengenezwa magrupu ambayo yanasambaza hizo taarifa na yafanyia kazi, na nimefikia mahala pazuri, na mtakuja kushangaa kwa sababu nitayatoa hadharani. Na bahati mbaya makundi hayo yanataka kunasibisha hayo wanayotangaza kwenye magroups na swala la dini, dini yenyewe ya Kiislamu. Sasa sijui kama Waislamu nakubali kwamba dini sasa itumike kuhamasisha hao tunaowaita panya road wafanya nao wafanya. Mimi sijui, wenye dini yao wataamua, lakini muda utakapofika taarifa nitaitoa. Hilo moja. Lakini la pili, kwamba sasa imefikia mahala badala ya watu katika uhamasishaji huo huo wa hawa panya road ambao tunalalamika kwamba uhamasishaji unaofanyika sasa hivi matukio hamtaki kuyaleta kwenye jeshi la polisi. Mnaona kwenye magroups ni mahala salama, na wengine wanasema kabisa kwamba yasambazwe, taarifa zisambazwe ili watuhumiwa wakamatwe. Kuna tukio lilitokea Fuoni nadhani kuna clip moja ilikuwa inatembea, kuna vijana wawili inaonekana kama walikuwa wanakwenda kudokoa sijui mahala sijui na nini.
Sasa yule ambaye kuna klipu ikatengenezwa, kuna mama mmoja akasema kwamba wale vijana walikuwa wanaenda kuiba kwenye godown la mume wake, akawa anawahamasisha watu wengine kwamba hiyo message na ile clip isambazwe kwenye magrupu. Hakuja kuripoti polisi. Kwa huu ndio uhamasishaji ambao nauzungumzia, na Mheshimiwa Sheha hapa amelizungumza. Badala ya kupeleka taarifa kwa Mheshimiwa Sheha, badala ya kupeleka taarifa polisi, mnachukuliwa na upepo, mnapeleka kwenye magrupu ya WhatsApp. Sasa sijui kuna polisi wangapi kwenye WhatsApp ambao wanaweza wakakamata watuhumiwa ambao wanapelekwa kwenye WhatsApp groups. Wosia wangu au rai yangu, tuachane na haya. Hatuwajui watu hawa wana malengo gani, hatujui watu hawa wana malengo gani. Hawa watu ni kwamba wana mtandao hapa Zanzibar na kuna wana watu wao wa IT wako Kigamboni na maeneo mengine ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa inatengenezwa inapelekwa Kigamboni na Dar es Salaam kwa ujumla, halafu inarudi hapa inasambaa kwenye magrupu. Sasa hao watu sijui lengo lao ni nini. Zimesema hilo nilizungumzia hapa ili muelewe kinachoendelea. Na ujumbe wangu kwa hao watoto hao wanaofanya hivyo, wanatumia silaha za jadi, tutatumia silaha za moto kwa mujibu wa sheria, kwa sababu taratibu zinatuambia hivyo. Sasa wanaoyafanya ni watoto wenu. Mimi nadhani kila mzazi angekaa akajitafakari akazungumza na mtoto wake, kwa sababu mwisho wa siku lawama zinaweza zikapelekwa mahala sipo.